Ripoti iliyotolewa hivi karibuni na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF imeangazia uchumi mkubwa zaidi barani Afrika kufikia mwaka wa 2024. Takwimu hizi zinatoa taswira ya kuvutia kuhusu mandhari ya kiuchumi katika bara zima. Kulingana na matokeo ya IMF, Afrika Kusini inaendelea kushikilia nafasi yake ya uchumi mkubwa zaidi Afrika, ikiwa na pato la taifa yaani GDP la dola bilioni 373.2. Hii inaweka nchi hiyo katika nafasi ya 40 duniani. Misri inafuatia kwa karibu ikiwa na GDP ya dola bilioni 347.5 ikishika nafasi ya 42 duniani. Nchi nyingine zinazokamilisha tano bora za uchumi Afrika ni Algeria dola bilioni 266.7, nafasi ya 50 duniani. Nigeria dola bilioni 252.7, nafasi ya 53 duniani, na Ethiopia dola bilioni 205.1, nafasi ya 57 duniani. Mataifa haya yote yamekuwa na ukuaji thabiti wa kiuchumi katika miaka ya hivi karibuni, yakionyesha uchangamfu na uwezo wa bara la Afrika. Ripoti hiyo pia inaangazia mataifa mengine muhimu wakiwemo Morocco yenye dola bilioni 152.3, nafasi ya 60 duniani, Kenya dola bilioni 104.0, nafasi ya 68 duniani, Cote d'Ivoire dola bilioni 86.9, nafasi ya 76 duniani, Tanzania dola bilioni 79.6, nafasi ya 81 duniani, Ghana dola bilioni 75.2, nafasi ya 83, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dola bilioni 73.7, nafasi ya 84 duniani, Uganda dola bilioni 56.3, nafasi ya 88, huku Tunisia dola bilioni 54.7, nafasi ya 89, na Kameruni dola bilioni 53.2, nafasi ya 92. Uchumi huu umekuwa ukipiga hatua ukipinga nguvu za kiuchumi za jadi katika jukwaa la Afrika. Takwimu hizi zinatoa maarifa muhimu kwa watunga sera, wafanyabiashara na wawekezaji wanaotaka kutumia fursa zinazojitokeza kote katika kanda hiyo. Kadri Afrika inavyoendelea kubadilika, kuelewa nguvu za kiuchumi za nchi zake kutakuwa muhimu katika kuunda maamuzi ya kimkakati na kukuza ukuaji endelevu. Hii ni Media Wire Express. Mimi ni Hassan Magulumani.